Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Asema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, muogope Allah subhanahu wa ta'ala sehemu yoyote utayokuwa. Jipambe na taqwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, muogope Allah sehemu yoyote ambayo kwamba utakuwa. Nafatisha ovu kwa jema. Ukifanya ovu basi fatisha jema baada yake, na kisha amiliana na watu kwa tabia nzuri. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ametufundisha sisi binadamu vipi tutaamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala, na vipi tutaamiliana na nafsi zetu, na vipi tutaamiliana na watu. Muamala baina yetu na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni tumuogope na tumche Allah subhanahu wa ta'ala kila sehemu ambayo kwamba tutakuwa. Na muamala baina yetu na nafsi zetu ni pale tutapofanya makosa, tukumbuke kwamba tuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuko na Mola ambaye kwamba anatutizama, tufanye tauba kwa kufuatisha mema baada yake. Na muamala baina yetu na baina ya watu ni pale ambapo kwamba tutaamiliana na watu kwa tabia njema. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.